Je, pana haja ya kuwa na mafunzo ya usalama kwenye mitaala ya shule humu nchini?
Publishing.
Kulingana na Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi, jibu ni ndio, hususan sasa ambapo taifa linapambana na kero la ugaidi ambalo limeathiri masomo katika taasisi mbalimbali humu nchini.
We must come up with a curriculum that addresses issues of security, because this is an emerging issue. Yeah? With the journey of reviewing our curriculum has started. In the near future, we should be able to have a curriculum which gives skills to our teachers.
Mawazo haya yakiarifiwa na shambulizi la Chuo Kikuu cha Garissa lililosababisha vifo vya wanafunzi 147. Wazo likiwa kuwa labda mambo yangekuwa tofauti iwapo wanafunzi hao wangekuwa wamepata ujuzi wa kukabiliana na magaidi hao. Haswa kwa sababu inaarifiwa kuwa wakati mmoja magaidi hao waliishiwa na risasi na wakaanza kutumia visu kuwaua wanafunzi. Pengine hali ingekuwa tofauti kama wanafunzi hao wangekuwa wamepokea mafunzo ya usalama. Kwa minajili hii, kamati ya usalama ya waziri ya elimu inaanza mara moja vikao vya kutafuta namna ya kujumuisha suala hili kwenye mitaala na itatoa mapendekezo yake mwezi ujao. Suala la wanafunzi kujipata katika hali ya uvamizi kadhalika imeshuhudiwa kimataifa, ambapo huko Peshawar nchini Pakistan wanafunzi 145 walipoteza maisha yao baada ya magaidi kuvamia shule hiyo mwaka jana wanafunzi walipokuwa wakifanya mtihani. Hali kama hiyo pia ikishuhudiwa kule Marekani, changamoto za kukabiliana na ugaidi limesababisha hatua za dharura kuchukuliwa na mataifa mbalimbali. Rais wa Uganda Yoweri Museveni akitoa agizo la mafunzo ya kijeshi kutolewa kwa raia wote wa Uganda. Uganda imeshuhudia mashambulizi ya kigaidi mara kadhaa. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.